Jamani, wageni walikuwa mbio, Bwana ametazama pande zote hajaona, akaniambia kwamba amesahau kumwambia Mwenyezi Mungu ampe kibali. Mama, piga magoti kwanza uombe, maana sifa yako ya kwanza ni ya maombi. Yaani wewe ndio sifa yako ya kwanza, ndio kipaji alichokupa Mwenyezi Mungu. Omba mama, studio panda hewani wakati mama anaendelea kuomba kwanza. Twende pamoja. Haya sasa. Mama, omba tu kwanza.
Nahitaji macho ya roho, maana haya ya mwili yananidanganya. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Wow. Amina. Sasa baada ya maombi, simama juu mama, endelea na safari ya kumtafuta tena.
Ikiwa sawa,
Inawezekana ukapata sasa baada ya maombi. Haya, twende.
nipe macho, nipe macho nione, macho, nipe macho nione, sawa sawa, nipe macho nione, macho, nipe macho nione, sawa sawa, nipe macho nione, macho,
Wow. Angalia tena mama.
nipe macho nione, sawa sawa, nipe macho
Haya. Tafuta tena mama, angalia.
macho, nipe macho
Wow.
sawa sawa.
Studio. Shika. Mama, inawezekana ulikosea staili ya kuomba, lakini naamini maombi yako yalifika mbele ya Mwenyezi Mungu na ndio maana akakujibu. Sasa naomba nikupe simu. Hebu mtafute kwenye simu, inawezekana kwa sababu katika ulimwengu wa roho ameshapatikana, lakini katika ulimwengu wa nyama inawezekana bado hajapatikana. Mama, piga simu tuone kama atapokea. Twende pamoja. Namba unayotafuta kwa sasa haipatikani, jaribu tena baadaye. Ah, jamani, vigelegele pale. Ah, mama, piga tena. The subscribe you are subscribe is not present. Please try later. Mama, piga tena. Aise, leo ni hatari. Pressure zinapanda, pressure zinashuka. Wow. Inamba haulondela herokekana. Jaribu tena hambere. Sante, vigelegele pale. Studio, panda hewani, endelee kujipanga, tuone staili nyingine ya kumtafuta bwana harusi, maana inawezekana leo sasa bado bwana harusi yuko Mbeya. Sasa tutafanyaje sasa? Kwenye simu hapatikani, macho hajapewa. Twende mama. Aya. Wow. Safi baba. Twende pamoja. Aya. Aya, studio. Shika. Basi wageni walikuwa mimi na mwana, baada ya staili ya kwanza kabisa kumtafuta ikawa imeshindikana. Staili ya pili ya kupiga simu imeshindikana. Naomba twende kwenye hatua nyingine ya tatu. Bibi harusi wakati anachumbiwa, bwana harusi mtarajiwa alisikia sauti, na aliposikia sauti akapanda milima na mabonde, akamfuata Bi Martha kule alikokuwa eneo la Buronge. Akaona sura nzuri, mazingira mazuri, akavutiwa nayo. Inawezekana jioni ya leo akitumia sauti kumwita, inawezekana bwana harusi wetu mtarajiwa akaonekana jioni ya leo. Mama, naomba nikupe basi nafasi, utaita mara tatu. Mara ya kwanza utaona atakayekuja, mara ya pili utaona atakayekuja, mara ya tatu utaona atakayekuja. Ukishindwa hapo, tukishindwa hapo, basi tunalisha sherehe, tunakwenda kupumzika nyumbani. Twende pamoja mama, karibu sana.
Mme wangu mtarajiwa, naomba, nimejaribu kuzunguka hapa na pale, nimekukosa. Naomba mahali popote ulipo, usikiapo sauti, naomba ukaribia hapa mbele niweze kukutambulisha kwa wazazi wangu, kwa ndugu zangu pamoja na wageni waalikwa ili waweze kukufahamu.
Studio panda hewani, twende. Twende pamoja. Studio panda hewani. Wow.
Yeah. Wow. Ni huyo ukampokea kama ni yeye. Wow. Ni yeye bibi harusi? Hapana, anasema hapana. Bosi, umekosea njia. Tunakushukuru sana. Asante studio. Mama, ita mara ya pili. Si unajua tena kuna kitu kinachoitwa Utatu Mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu mara tatu. Na katika familia kuna baba, mama na mtoto. Ukienda hospitali unaandikiwa dawa moja kutwa mara tatu. Kwa hiyo tatu ina maana yake. Ita mara ya pili mama, twende pamoja.
Na kuomba kwa mara nyingine, mme wangu mtarajiwa, mahali popote ulipo, naomba usogee huku mbele niweze kukutambulisha kwa wazazi wangu, ndugu zangu pamoja na wageni waalikwa waweze kukufahamu.
Studio pale hewani mlete sasa tuone kama ni yeye au sio yeye. Twende mubashara. Achia. Wow. Ayo. Angalia lango kuu kama yupo. Karibu sana. Safi sana baba. Jiachie twende pamoja. Haya. Safi sana. Karibu baba. Uko vizuri? Safi sana. Twende baba, karibu. Safi sana. Karibu sana. Jamani, makofi sasa kwa wageni walikwa. Piga makofi. Wa wa wa. Huyo ndio bwana harusi anaingia sasa. Twende pamoja. Safi. Twende. Wow. Karibu sana. Ili tuone kama anaweza kupokea bibi harusi wetu mtarajiwa. Haya. Mama, twende, kama ni yeye mpokee, kama sio yeye niambie. Wageni walipoangalia ni yeye sio yeye? Anasema hapana. Bibi harusi ni yeye sio yeye? Sio yeye. Vigelegele pale. Shika studio. Jamani, mmeona eh? Mara ya kwanza amekuja sio yeye, mara ya pili sio yeye, mara ya tatu sasa ngoja mimi nije, inawezekana nikasema ni mimi eh? Asante sana. Sasa mama, inawezekana sauti unatumia ilikuwa sauti ngumu kali. Naomba ubadilishe sauti kidogo. My honey, my sweetheart, my carpet, your morning, naomba uje. Vigelegele pale. Haya mama, kazi ni kwako. Mimi nimekufundisha tu kidogo.
Mme wangu mtarajiwa, nakuomba mahali popote ulipo, ninakukaribisha uje hapa mbele niweze kukutambulisha kwa wazazi wangu, ndugu zangu pamoja na wageni waalikwa. Mpenzi wangu, karibu.
Vigelegele. Si mmesikia wenyewe eh? Mimi nilizungumza sauti ya kulemboa, lakini yeye alipiga magoti, ndio maana yake kulemboa huko eh? Sauti ya nyororo. Studio panda hewani umlete tuone kama ni yeye. Kama sio yeye tunaahirisha sherehe. Karibu sana. Twende pamoja, karibu. Wow. Haya. Safi sana. Jamani, wageni waliko, makofi basi. Piga makofi. Wa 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 wa. Safi sana. Mambo yanapendeza kweli kweli. Mambo yako vizuri. Kila mmoja kwenye meza yake ya jumbe kulia na kushoto. Tuweze kwenda mubashara kabisa. Unapiga na makofi pale. Unafurahi na kutabasamu.
Wow. Haha. Twende mubashara baba, twende pamoja. Karibu sana. Ah. Safi sana bwana harusi wetu mtarajiwa, uko vizuri, twende pamoja. Haya, vigelegele. Haya, naona sasa ishara za awali zinaanza kuonekana. Bibi harusi wetu mtarajiwa mwenyewe amekubali mwenyewe, amesogea. Haya sasa, vigelegele. Anampokea kwamba anamwambia baba, twende twende nikakutambulishe. Anamwambia twende baba. Aya, achia studio, anamwambia twende, sogea. Aya, amekubali mwenyewe kwa hiari yake. Piga makofi wageni walikuwa, piga makofi wa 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 wa. Safi, karibu sana. Haya, karibu.
Siku ya kwanza nilipomuona huyu, moyo wangu wote ukashituka. Siku ya pili nilipomuona tena, Roho wa Mungu akasema na mimi. Siku ya tatu nilipomuona tena, amani ya Mungu moyoni.
Asante. Jamani, bibi harusi wetu mtarajiwa ameweza hajaweza? Makofi na vigelegele pale. Basi asante, tunaenda sasa na tukio la utambulisho. Bi Martha, tafadhali karibu sasa utambulishe mchumba wako, na baada ya kumtambulisha mchumba wako utamtambulisha best lady wako, na atakayetambulishwa nitaomba kwa heshima taadhima atapunga mikono yote miwili juu kuonyesha kwamba anawapenda na kuwajali wageni waalikwa wote pamoja na familia zote mbili. Karibu sana tuweze kuendelea na tukio hilo.
Napenda kumtambulisha mume wangu.